Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wanawake wazuri. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa Dodoma. Nimepandwa Dodoma, ninatumika Dodoma. Ni mke, ni mama wa watoto watatu wa kiume, wa mwisho ana miezi 9. Yes. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Dr. Susan kunipa nafasi ya kuja kuongea. Na mimi nimepata kwa ajili ya dada zangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama, asante. Ni nanyenyekea. Nanyenyekea sana. Sawa, nina dakika chache, sijui nifanyaje, lakini wacha ni flow kulingana na Roho Mtakatifu ambavyo ataniongoza. Kuna kitu kimenigusa sana, sijajua Mungu anataka kuwapeleka watu kwenye season gani. Bwana Yesu asifiwe. Director hapa amesema alikuwa na ndoa, akafariki kama nilisikia vizuri. Then dada akasema the same, alikuwa na ndoa, mtu mume wake mpenzi akafariki. Imeniwaza sana kwa sababu wakati nina miaka 24 nilibahatikaga kuolewa. Baada ya mwaka mmoja na mimi mume wangu akafariki. Aliniacha na mtoto wa mwaka na mwezi mmoja. Alafu nilikuwa chuo mwaka wa pili. Ulichokipitia wewe kwa namna ya wakwe na fujo fujo zote zile nilipita pia. Lakini namtukuza huyu Mungu kwa sababu katika hiyo safari ndipo nilimjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndipo nilijua kwamba oho, Yesu huwa anaponya mpaka ndani. Ndipo nilijua kwamba oho, kumbe kuna namna Mungu alitaka nipite. Alikuwa anajua nikija kupita kuna kundi kubwa sana litatakiwa kupita. Kwa sababu tu ya kusikia na kuambia kwamba chochote kitakachoondoka kwenye maisha yako unakipenda kwa namna gani, kisiue identity yako. Yes, utaumia. Yes, utateseka. Yes, utakataliwa. Yes, tena wengine watakwambia umemuua hata huyu mume. Lakini isije ikatokea mtu akaua identity ambayo Mungu amekuleta au kusudi ambalo umelibeba kuja kutumikia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo, tumwangalie mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Yeremia. Wakati Mungu anamuita Yeremia akasema mimi ni mdogo. Yaani Mungu kwenye hii assignment mimi sitoshei. Hakuna namna mimi niwe nabii wa mataifa. Yaani hiko kipengele hata familia yangu mimi mama yangu hajawahi kunijua, lakini Mungu alisema nalikujua. Hapo ulipo Mungu anakujua. Tuko dini tofauti, tuko makabila tofauti, tuko status tofauti. Lakini nikwambie kitu kimoja, Mungu anakujua. Ndio maana leo amekupa nafasi ya kuja hapa ili ashift mind yako urudi kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tumeletwa Dodoma, wengine ni wageni kama hivi tumekuja, lakini Mungu ametupa neema ya kupandwa Dodoma. Mwambie ndugu yako karibu, mwambie hivi unatoshea. Hajakusikia. Mwambie unatoshea. Mungu amekuamini. Wengine walimu, wengine wafanyabiashara, wengine watumishi wa Mungu kama mimi, wengine ni watumishi serikalini. Kwa namna ambao Mungu amekuweka hapa duniani, Mungu anatamani kusudi ambalo ameliweka kwenye maisha yako. Sio tu kwa sababu anataka uje ufurahishe watu, uje upendezeshe watu, anahitaji matokeo.
Chochote tunachokifanya hapa duniani, Mungu ana expect matokeo. Kama ambavyo biashara yako unatarajia matokeo, kama ambavyo ofisini kwako bosi wako anatarajia matokeo, hata Mungu ni zaidi. Yaani amekuita kwa sababu anajua mwisho wa siku unaleta faida kwenye ufalme. Yeremia akasema mimi ni mdogo. Sasa kuna watu kwa sababu ya mmekutana na magiant, mmekutana na watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, unaanza kukua na hofu. Unaua ule ukuu ambao Mungu ameuweka ndani yako. Nikwambie kitu kimoja, anza hapo ulipo. Yeremia, Mungu alimwambia nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Bato ambazo anapitia Yeremia ni tofauti na mtu akiitwa kuwa nabii wa Dodoma. Ni njia mbili tofauti. Kwa kaa kwenye mstari, jua kusudi lako, fanyia hilo ambalo Mungu amekuwekea. Tuache competition, tuache pride, acha kujiona unaweza zaidi, simama kwenye makusudi yako. Wanasemaga wanawake huwa washirikiani nini nini, kelele ni nyingi. Lakini nina kitu kimoja nafahamu, mwanamke ukijua kusudi lako hapa duniani, huto compete. Huto compete hata siku moja. Utawashika wenzio mkono, utawavusha wenzio mkono bila kuangalia status, kabila, dini wala chochote kile. Wewe upo kusimama kwa ajili ya kubeba kusudi la Mungu. Utafanya kwa moyo wa uaminifu sana, na ukifanya kwenye makusudi yako inalipa, inalipa, inalipa sana. Nikutie moyo kwa namna ambavyo nina mengi, lakini nina muda mchache ambao nimepewa. Tunapewa nguvu na Roho Mtakatifu kwa wale wa Kristo, na yeye akitupa nguvu ni rahisi sana sisi kuoperate kwenye nafasi ambazo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu Lili alisema kwamba kuna watu Mungu amewapendelea. Right? Ni kweli. Wakati Mungu anaongea na Musa, alimuita Musa ili awatoe wana wa Israeli. Huoni wana Israeli wanakwenda kuongea na Mungu. Mungu alimteua mtu mmoja ambaye wao walikuwa wako chini kusikia sauti ya Musa, ndio wanaendelea. Sehemu uliopo, yani usijichukulie kawaida. Mungu amekusimamisha wewe mmoja kwa kazi unayofanya, kwa sauti utakayoitoa, ili wengine wakusikilize. Wapingao watanyanyuka. Haitokuwa njia rahisi. Wapo wanawakora, wanaomba kama wewe, wanafanya biashara kama wewe, wameolewa kama wewe, wana activities kama wewe. Isikupe shida. Aliyefunga agano na Mungu amefunga agano. Aliyepakwa mafuta na Mungu amepakwa mafuta. Watasukumana, lakini baki na identity yako. Jijue wewe ni nani kwenye kazi yako. Jijue wewe ni nani kwenye biashara yako. Jijue wewe ni nani kwenye ufalme. Jijue wewe ni nani Dodoma. Ukikaa kwenye huo mstari ukafocus, ukawa umetumikia makusudi na wengine wengi sana umewavusha nyuma yako. Mungu awatunze. Ninawafurahia na natamani kuendelea kuwaona juu zaidi kwa utukufu wa Mungu. Amen.